Tafuta fedha, miliki nguvu ya kuzitawala. Ukiona unapewa 10,000 unaenda kunywa soda bila kupanga, usizitafute, zitakuua, zitakuua. Watu mko hapa hata milioni 100 hamjawahi kushika. Ukishika hata milioni 100 tu unazojiona wewe nyingi, milioni 100 tu. Kwa mfano mimi nikisimama hapa nifanyie tathmini, kuna watu watanipa milioni 20 kwa sababu ya Watanzania na Afrika kufanya evaluation kwa muonekano. Ukiona mtu anajitangaza tangaza na hela, huyo ni masikini. Watu wenye hela hawajitangazi, wanaogopa. Hii mitandao inatutengenezea watu wabovu kwenye jamii. Ndio maana Wachina wako makini. Mtu anatangaza hela na utajiri, ukiuliza umewahi kufanya kazi gani? Hakuna chochote, hana evidence yoyote, hana ushahidi wowote wa kuwasaidia. Anawaonyesha vijana hela, na vijana ndio wanakesha kwenye kubeti sasa. Yaani kijana wa kiume yuko ndani, akiingia ndani kujichua. Sikiliza, akiwa yuko ndani anajichua, akitoka nje ushabiki, akikaa sana utumiaji. Haita bara la Afrika hatutasonga. Tuna washabiki, tuna watumiaji na tuna wafuasi ambapo ni hatari. Usikubali kuwa shabiki, kwa mtumiaji, kwa mfuasi. Usikubali, utapotea. Mimi nakushauri, unatafuta fedha, nguvu hushindana na nguvu. Una nguvu gani za kuituliza? Una nguvu gani za kuita ije kwako? Fedha haileti mafanikio, inamfuata aliyefanikiwa. Kufanikiwa ni nguvu, kuwa na nguvu inayo attract. Ukiwa na ujuzi umejifunza, wewe ni electronician mzuri, hiyo ni nguvu ina attract pesa. Mimi nina nguvu ya kuongea, unanielewa? Ina attract pesa. Nina rekodi ya kulipwa milioni 1 kwa dakika 40 unavyoniona hapa. Na nikienda mahali tumepanga dili la hela, huwa nasali kwanza kabla ya kuongea, ili niteme madini. Saa hizi kidogo naona sio, kwanza mmechoka. Huwa nasali kwanza, Mungu lete neno kwa neno, yana heshima na adabu, kwa sababu najua nyuma kuna. Sasa mtu wa Mungu huko hapo umejikalia tu, ni binti, ni kijana wa kiume amejikalia, upo tu kama kitumbua kinachosubiri mteja. Na kusi, be careful, be careful. Sasa usitafute pesa, tega. Yote yanayoongelewa hapa, msaidiwe, unaambiwa fungua kampuni, yote hiyo ni mitego ya nini? Ya pesa. Fedha inataka bajeti, nidhamu ya matumizi. Hiyo hiyo ndogo unayoipata iwe na discipline. Tofautisha matumizi ya lazima na sio ya lazima. Will go somewhere. Usipunguze matumizi alafu natunza fedha. Wanaotunza fedha ni masikini. Nisikize vizuri. Kama unapenda kukaa na keshi kila mara nyingi nyingi za ziada, wewe una akili ya kimasikini, hutaendelea. Fedha haitunzwi. Tunza vitu, sio pesa. Vitu ambavyo havimalizi thamani. Kwa mfano ardhi. Mimi nina kiwanja nimenunua hapo Dar es Salaam kwa Matiasi miaka 5 iliyopita. Jana mtu ananipigia anipe milioni 15. Mimi nimekinunua milioni 6. Nielewe, invest kwenye vitu, acha kukaa na hela, tunza hela ya kutumia ya kawaida tu. Ni watu wanaotunza hela ni mentality za kimaskini. Hivi Azam akitaka hela anaweza kukosa, akitaka fedha anakosa? Si ana vitu. Unamiliki jengo kama hili utakosa fedha benki? Usitunze vitu, usitunze hela. Mama yako akiugua umeweka milioni 10 zote zinaishi. Lakini akiugua hauna, utaenda kukopa, vitu vitabaki. Acha mentality ya kupenda kukaa na pesa, labda hela ya matumizi ya kawaida ya tahadhari basi. Ndio maana watu wengi matajiri wanabatizwa ubahili. Ubahili ni nguvu ya kuretain money, kuidirect pesa iende ulikopanga. Ndio maana ya ubahili. Yaani mtu yoyote anayesema ni bahili ana capacity na uwezo wa kudirect pesa iende mahali inakotakiwa. Wewe ukipata hela na ugua shangazi yako kwa huruma za kijinga unampa. Uwezo bila, yani huruma bila uwezo ni kutafuta magonjwa. Uwezo bila huruma ni uchoyo. Nielewa vizuri? Ehe, naona sahani ya uongo imeanza kuita kwenye akili. Ni sawa, sio mbaya. Kila jambo na wakati wake. Naomba usipunguze matumizi ukatunza pesa. Punguza matumizi uwekeze. Uwekezaji ni tabia. Mtu akiambiwa uwekezaji anawaza mamilioni ya pesa. No, ni character, ni tabia. Unanielewa ndugu zangu? Uwekezaji, mtu anakupa 20,000 barabarani, Ukifika una duka, unachukua 15,000, unanunua vipande vya sabuni, unatia dukani. Huo ndio tabia ya investment. Ni mindset, sio mapesa, ni mindset. Watanzania wengi hatuna tabia hiyo ya kuinvest. Hatuna. Anza kitu kwa uchache wake, endelea kuinvest kidogo kidogo, miaka 10, 20 ijayo you are somebody. Lakini kuna watu hapa wamefanya biashara 5 ndani ya mwaka mmoja. Ndugu, utaenda popote? Huendi popote kwenye hii dunia. Lazima special uwe na kitu umekifanya mara moja moja mpaka miaka 20, 25. Kitu hicho hicho nakirudia, unapata ufanisi, hakuna mtu atakusogelea. Lakini kila mwaka wewe ni kujaribu hivi, unajaribu hivi, utaenda wapi sasa? Punguzeni ubosi. Kama kweli wewe ni mtoto wa maskini unatafuta kujitetea, kujipanga kwenye hii dunia, punguza ubosi. Kamtaji ka milioni 50 tu, mtu ameanza na kung'ang'ana kula mataputapu awe na kitambi. Imagine 50 million. Nikiwaambia maana ya network mnafikiri naongelea uongo. Mimi sijui mtu mwingine hapa. Ngoja nikupe ushuhuda wangu alafu nifunge. Mwaka juzi tulikuwa tunajenga shule ilikuwa haijakamilika. Wakaja watu wa elimu udhibiti ubora wakataka kuifunga. Niko Kenya Nakuru, niko kwenye semina. Nikamwambia nisubiri nakuja. Nilipokwenda nikaenda nikamuona yule bwana, nikamwambia nipe miezi 2 tu. Nisipomaliza mfunge hiyo shule. Yalikuwa madarasa mawili yamebaki hayajamalizika. Sina popote cha kufanya. Nikaenda tabia zangu hizo saa 8 za usiku kama mchawi, saa 8 za usiku. Na naomba Mungu kidogo, halafu nachukua diary yangu naanza kuandika mawazo yanayokuja bila connection na mwanadamu yoyote, niko peke yangu na mawingu na giza. Nikasikia sauti ndani yangu inaniambia fanya 1 2 3. Kesho yake mchana nikafanya exactly the same. Hata siku 3 hazikupita zikashuka milioni zake. Siku moja nimeamka asubuhi, magari Nissan Civilian 2, vijana wakaziharibu injini, tia chuma kwa wivu na uchoyo, uchoyo wa kipumbavu. Nitatoa wapi hela? The same case, nikatulia. Nikafanya kitu kwa maelekezo ya natural. Hata siku 5 hazikupita, mamilioni yakaingia benki, nikatengeneza magari yote. Milioni 26 injini 2. Na nielewa, acheni kunung'unikia serikali, kunung'unikia wazazi, jipange, ujue mahali ulipo, anzia hapo kwenda mbele. The moment unaponung'unika unaiziba akili yako kuanza kwenda mbali. The moment unapoanza kulalamika unaiziba akili yako isione mbali. The moment ukisema ni mapenzi ya Mungu umezuia uwezo wa kufikiri. Siwakatazi kuamini Mungu, hata mimi namtegemea, lakini sio katika madogo madogo. Yaani hata nikikusimulia hili ni Mungu amenitokea linatetemesha. Wewe unafikiri ni rahisi mtu akuletea milioni 200 hivi hivi? Hakujui hata nyumbani kwenu, hadi simjui, ni mzungu Marekani. Hanijui, simjui, amekuja kunitafuta. Tunamtafuta mtu anaitwa Cosmas, kumbe ndio mimi. Niko na mafundi kwenye ujenzi, hakuna tajiri, hakuna maskini, wote tuko kwenye laini moja, tunapeana matofali. Wewe milioni 50 tu zinakutesa, halafu unataka utajiri, si utakuua? Mungu msaidie huyu mtu aendelee kuwa fukara ili afike mbinguni.
Asante Madulu, samahani kwa dakika moja tu.
Ai.
Dakika moja, kuna viongozi wetu wanaingia.